Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Siku nyingine tena hapa nimekusogezea ripoti kubwa ya kimichezo nchini Tanzania, na leo nina ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno hivi sasa, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Sasa kutoka ndani ya Simba, mara baada ya kuwa wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa aggregate ya bao 3-3 dhidi ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia, Simba wakipita kwa faida ya mabao mengi ya ugenini ambao waliyopata pale Zambia ya walipotoka 2-2 na Tanzania wakatoka 1-1, kikanuni wakawa wamevuka. Imeonekana kikosi cha Simba au unaweza kusema kiwango cha Simba kutowaridhisha baadhi ya mashabiki na hata viongozi wa Simba Sports, swala ambalo kwa hivi sasa linatengeneza fukuto zito ndani ya Simba Sports. Miongoni mwa watu ambao hawajaridhika kabisa na kiwango cha Simba Sports ni pamoja na mfanyabiashara lakini pia mwekezaji ndani ya Simba anafahamika kwa jina la Mohamed Dewji aka Mo Dewji, ambaye mara baada ya kuwa mtanange dhidi ya Power Dynamos umekamilika, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba akionyesha kwamba Simba inaweza kamua kwa pressure kwa sababu ya wanavyocheza. Na ukiangalia Simba Sports iliwachukua muda mrefu sana kuja kupata bao. Yani kiufupi naweza nikasema kwamba bao limepatikana kwa mbinde sana. Wengine wakisema kwamba inawezekana ilikuwa ni game plan ya kocha, lakini ukiangalia kwa macho unaona bado kuna sehemu ambayo kikosi cha Simba hakikuwa vizuri. Kipindi cha kwanza unaona Power Dynamos wanatawala mchezo kwa asilimia kubwa na wanapata bao la mapema kabisa, lakini kipindi cha pili ndio Simba wanakuja kupata bao lao la kwanza na wanashindwa kuongeza ushindi huo. Jambo ambalo limewafanya wengi kutaka kufa kwa pressure ni kuona namna gani ambavyo Power Dynamos walikuwa wanayataki lango la Simba. Yani muda wote Power Dynamos walikuwa na uwezo wa kuongeza bao kwenye upande wao. Ukiangalia pia golikipa wa Simba Ayoub Lakred, kuna baadhi ya makosa ambayo bado yameendelea kujitokeza, mfano kwenye kumaki position ya mpinzani na position ya mpira inakuwa inaleta changamoto, lakini vile vile kumaki eneo lipi la kuzuia na eneo lipi la kuacha space kwa ajili ya mabeki kulinda pindi inapokuwa inapigwa free kick au mipira huru. Lakini yote kwa yote, Simba hapo hatua ya makundi, tusubiri tuone, inawezekana kuna mabadiliko makubwa yakafanyika na mambo yakaenda vizuri.